Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Yesu alichukua masikitiko yote msalabani. Usishike tamaa tena. Kwa jina la Yesu changamka. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa.
Kwa kweli sina namna ya kueleza, lakini Mungu wa mahali hapa anatenda.
Namshukuru Mungu kwamba vitambaa hivi mimi vinaendelea kuniponya.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume anayeitwa Ephraim.
Kaa nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
La Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu. Makofi ya juu. Akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji. Wakamwaga maji mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Wakamwaga maji mara ya pili kwa jina la Yesu. Wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu nayemwimbia. Jamani, vigelegele viko wapi kwa Yahweh? Oh, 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 Mungu, Mungu ni Mungu tu. Oh, Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Huyu Mungu wa Eliya atabaki kuwa Mungu tu. Maishani mwako mama yangu wewe, Mungu ni Mungu tu. Mahali pote unapotembea baba yangu, atabaki kuwa Mungu tu. Hata wainuke wamseme vibaya, Mungu ni Mungu tu. Hata wamkatae mbele yako, atabaki kuwa Mungu. Hebu nione kofi moja juu kwa Yesu. Ninaona nguvu ya ajabu mahali hapa. Ninaona mtu mmoja anaguswa na Mungu katika jina la Yesu. Piga kofi la juu. Makofi, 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 makofi.
Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina Anza Mwaka na Bwana. Kile ambacho kitatokea ni kwamba utakuwa unaandika malengo yako ya mwaka. Tufungue Habakuki 2, uanze ule mstari wa kwanza. Nasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili, Bwana akanijibu, Akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Unafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala itasema uongo, ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu alibariki neno hili. Hapa Habakuki alikuwa na malalamiko yake ya mwaka jana, alikuwa na masikitiko yake mwaka jana, alikuwa na matarajio yaliyokawia mwaka jana hakuyaona, lakini sasa ameingia mwaka mpya. Bwana anamwambia iandike njozi hii, andika maono haya, andika malengo yako. Na haya malengo ninakuhakikishia kwamba hayatakawia, bali haraka yatatimia. Wewe yangoje. Bwana apewe sifa. Pasipo maono watu huzunika, pasipo maono watu huchanganyikiwa. Maono maana yake ni malengo yako, ni mahitaji yako muhimu, ni yale ambayo yanakufanya ukonde, ni yale ambayo yanakufanya ukose kula. Hayo ndiyo mahitaji yako ya muhimu, lengo lako ambalo unasema Mungu akinifanyia hili, hakika moyo wangu utakunjuka. Bwana anasema andika maono haya, andika hii ndoto yako. Pasipo malengo si rahisi kufikia haja ya moyo wako. Na ndio maana tumeingia mwaka mpya, tunasema anza mwaka na Bwana. Unaanza mwaka na Bwana kwa vipi? Unaanza mwaka na Bwana kwa kuandika malengo ya maisha yako, kumkabidhi Mungu mahitaji yako, kumkabidhi Mungu mipango na mikakati yako. Amelaaniwa ategemeaye wanadamu, na amelaaniwa yeye anaitumia akili yake peke yake. Amebarikiwa yeye anamtegemea Mungu. Katika ile Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema jinsi mtu aonavyo ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Wewe unaona nini mwaka 2015? Bwana asifiwe. Unaona nini 2015? Yaandike yale unayaona, yaandike yale ambayo unayatarajia, ili Mungu aweze kuingilia kati. Zaburi 37 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana asifiwe sana. Ukishaandika malengo yako, ukishaandika mipango yako ya mwaka, unamkabidhi Mungu. Unapomkabidhi Mungu, basi unakaa na matarajio ukimtegemea ya kwamba yeye aliyekupa Kristo wakati bado una dhambi hawezi kukuacha, hawezi kukunyima kukupa haja ya moyo wako. Vitu vya dunia na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Baba yetu. Kwa hivyo ukiomba nyumba si kosa, tena uombe gorofa. Tena ukiomba gari si kosa, tena uombe shangingi. Tena ukiomba pesa si kosa, tena uombe milioni 100. Bwana asifiwe sana, kwa maana vyote ni mali ya Baba yako. Unaingia mwaka mpya, na hii ni semina ya anza mwaka na Bwana. Andika malengo yako, yaweke wazi, kila mtu ayasome. Kama ni kuchora nyumba, chora. Mwambie yule mchoraji, mwambie nichoree nyumba yenye vyumba 5, viwili ndakaa juu mimi mwenyewe, na pale chini kuwe na mlango wa kuingia hivi alafu na hivi. Eleza maono yako wakuchoree. Haleluya! Watu wengi wana manunguniko na wivu. Una wivu, unataka nyumba kama ya mchungaji wako. Kama unataka nyumba kama Mchungaji wako unachotakiwa andika, chora, sema mimi nataka kama ile mchungaji Rwakatare, kunakuwa na maguzo matatu, alafu tena naingia kidogo hivi kuna maguzo. Sema, chora, sio kunung'unika, sio kulalamika, sio kuona wivu. Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo, alafu wanabaki kunung'unika, alafu wanabaki kulalamika, wanabaki kuchukia wenzao na kuwasengenya. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mtu ana uwezo wa kujenga nyumba, kila mtu ana uwezo wa kuendesha gari, kila mtu ana uwezo wa kushika pesa, lakini we mwenyewe weka malengo. Bwana asifiwe sana. Alafu kaa ukitarajia, sio ukae tu. Halafu ukimaliza kuandika, ukimaliza kumkabidhi Bwana, utaendelea kukiri kwa pamoja. Warumi 4 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye uliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, atajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka kuongea na mtu wa ndani, nataka kuongea na wewe wa ndani mwenye kiburi, we jeuri. Nataka kuongea na huyo mtu anajifichaga juu ya ngozi za watu, lakini yuko mtu ndani. Huyu ndio nataka kumuelimisha ya kwamba ukishaandika malengo yako, ukishakabidhi mbele za Bwana, yakiri, yatamke. Baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, aliitwa kwanza Abrahamu. Mungu alipomuona kwamba hana imani ya kupata watoto wengi, akamtoa na nje, akamwambia angalia nyota, ndivyo utakavyokuwa, utaongezeka, utakuwa na watoto, utakuwa na nini na nini. Akaangalia, akaona kama yanaingia huko yanatoka huko, akasema nabadilisha jina lake, akalichange jina lake from Abraham to Ibrahim, yani baba wa imani. Haleluya. Alivyoona Sara, aliposikia malaika wanacheka, akacheka. Mwanamke miaka 90 na damu zimekoma, naweza kweli nibebe mimba? Mungu akasema change jina. Alikuwa anaitwa Sarai, akaitwa Sara. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine akiitwa Sara abe, maana yake wewe ni mama wa mataifa. Kwa hivyo ilikuwa inajengeka imani ndani yake. Haleluya. Imani ya kupokea ilikuwa inajengeka. Ibrahimu naye akiitwa Ibrahimu, naam, basi imani ilikuwa inajengeka kwamba wewe utakuwa baba wa watu wengi, baba wa mataifa. Ibrahimu akaenda hivyo, akaenda hivyo, mwisho ndio akampata Isaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anza mwaka, anza semina hii na malengo. Anza semina hii, sikiliza kila nyonya kila kitakachosemwa. Kinyonye. Kwa asilia wanaanza vizuri, umalize vizuri. Tulianza mwaka jana vizuri, tukamaliza na SHIRO. SHIRO ilikuwa nzuri au sio nzuri? Watu wengi wameokoka SHIRO. Watu wengi wamempokea Yesu.
Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Wakati huu basi ni heshima yangu weza kumleta kwenu mtumishi wa Bwana Bishop Dunstan Maboya.
Heri ya mwaka mpya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepata tena kusimama mbele zenu. Amen. Sisi tumetoka vijijini huko. Hapa mjini hapa. Mama alitoa tangazo, huu ni mwaka wa nini? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila mtumishi atataja mwaka, atataja mwaka. Mwingine atakwambia huu mwaka wa kujichomeka, mwingine atasema huu ni mwaka wa kunyanyuka, mwingine hivi na hivi, lakini kondoo huisikiza sauti ya mchungaji. Hebu sema 7 keys to open heaven.
Yaani funguo saba ya kufungua nini? Mbingu. Kwa maana ni lazima mbingu uifungue mwenyewe. Funguo ya kwanza ambayo nitakaizungumzia ni maombi. Maombi nikizungumzia na maana ya communication. Lazima uwe na mahusiano, uwe na mawasiliano na Jehova. Funguo ya pili nitakayoizungumzia being thankful, uwe na moyo wa shukrani kwa ajili ya yote na madeni ulioingia nayo 2015. Unajaribu kumshukuru Mungu. Funguo ya tatu ambayo nitakupa na maandiko yake ni fungu la 10. Kuwa mwaminifu katika tithe and offering. Hiko ni kitu muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na funguo ya nne itakuwa ni sacrificial giving, yaani ile dhabihu. Kuna wakati mwingine unatoa beyond. Bwana asifiwe sana. Hiyo inakuwa ni personal issue yako na kanisa lako. Mpe Bwana makofi, glory. Na nitakupa maandiko. Funguo ya ngapi hiyo? Funguo ya tano nitazungumzia humility, yani unyenyekevu. Oh, come on, mtu mmoja aseme amina. Unyenyekevu. Alafu funguo ya sita ni vow to make a pledge, yani unapoweka nadhiri, yani unaweka nadhiri kwa jambo fulani, kunyeshe kusinyeshe, sema, sema nadhiri. Na funguo ya saba ya mwisho ni obedience, yani utii. Kumbuka Taurati inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Amri zilizoko katika ufalme wa Mungu, na kuambia jeshi la wananchi Tanzania, hizo amri ni mtoto, kwa sababu sisi tunamtumainia mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Sheria zake ni kali kuliko za jeshi la wananchi. Na haya ni maeneo Wakristo wengi wameshindwa kuyaelewa. Hizi ni funguo, na ukishazipata hizi funguo, hii utatelemka. Hakuna jini, hakuna uchawi, hakuna kibwengo, hakuna laana itakayosimama mbele zako. Mara nyingi watu wanatafuta visaidizi, lakini hawataki kukutana na Jehova mwenyewe atoe majibu. Na watu wengi hawapendi kujifunza, lakini iko neema. Nataka nitangaze mbele zako, kila maumivu yaliyokuweko kule akajaribu kupenya mwaka huu, Bwana anaweka ukuta. Bwana anaweka ukuta, na maadui zako wote watakuona ukisonga mbele. Wewe usihangaike kuwaua adui zako. Usimruhusu adui yako auone uso wako. Acha auone mgongo mpaka achoke mwenyewe. Maadui zetu tutawakokota, tutatembea nao, watachoka na watatuachia. Sema amina. Usijaribu kugeuka kufight back, acha abaki nyuma, uende naye mpaka achoke mwenyewe. Maadui wa Ibrahim walimfuatilia, baadaye wakachoka, Mungu akamzidisha Ibrahim. Na mwaka huu maadui zako wote wanakwenda kuchoka. Utasikia vishindo vyao nyuma wakija, lakini baadaye hautavisikia tena. Utasikia gigi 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 gigi, baadaye inapo ti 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 ti, hawatakuwapo tena. Na kama jinsi mchungaji wenu alivyotamka, ni mwaka wa utajiri na upenyo, na iwe hivyo kwako, kwa sababu ndivyo itakavyokwenda. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kuna vitu umekuja navyo na Mungu anakwenda kuvitoa njia, kwa sababu Zaburi ya 37 mstari wa 3 anasema umtumaini Bwana ukatende mema, naye uwe mwaminifu kwa Bwana, naye atakupa haja ya nini? Ya moyo. Iandike, iweke madhabahuni, alafu uone kama Bwana hatafanya.
Fungue pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati ile sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 12.
Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Jina la Bwana libarikiwe. Januari mpaka Disemba macho yake Bwana yako juu nini? Juu yako. Lakini amezungumzia hiyo nchi ni ya vilima na nini? Na mabonde, sio tambarare. Kwa sababu kuna wakati utakuwa hakuna network na kuna wakati network inakuwapo. Na mara nyingi unapokuwa kwenye mwinuko mtandao unapatikana. Ukiwa kwenye bonde mtandao haufanyi nini? Haupatikani. Ndipo hapo unaposema kanisa linipendi, watu wana upendeleo hivi hivi na hivi wamesumbua, kumbe wewe uko kwenye wapi? Bondeni. Panda juu watu wakuone. Na kwa wale wote ambao wako kwenye bonde sasa, panda mwenyewe ufike juu kwenye network. Na ndio maana hizi funguo 7 zitakwenda kuleta majibu yako yote. Na hata utakapotembea sehemu ukiona hakuna mtandao, hautapiga kelele wala utayumba kwa watu, utajisogeza sehemu na mtandao utashuka. Kuna wakati mwingine mtandao unapotea kabisa. Utajaribu kwenda kila sehemu, mtandao unapotea, lakini madhabahu haitapotea. Hana wakati mtandao umepotea, hali imekuwa ngumu, watu wote wako negative kinyume naye, akasema pamoja na network hakuna, nitakwenda kulala madhabahuni. Na alipolala madhabahuni alitoka na jibu, na kuhani mwenyewe akamshukuru Mungu. Na hiko ni kitu ambacho watu wapendi kila wakati unataka uishi kwa chorus tu, uishi kwa chorus. Leo unasikia kama kuchangamka sana, kuchangamka sana. Kuna wakati hata ukiimba unaona ndindi inagoma. Mfano umetulia tu namna hii, umeamka asubuhi na furaha yako na kunywa chai, unaambiwa mjukuu yuko hoi. Network itakuwa iko hapo. Inafanya nini? Inashuka. Hata mtu akwambia kuna hii bana, bana, unazima simu. Kwa sababu kuna kipindi network zinafanya nini? Zinakata. Yaani unakuja kuguswa na kitu ambacho kinasimamisha marafiki zako nini? Wote. Hiko kipindi unamhitaji kumjua Jehova. Hana wakati amepoteza network yote na watu wanamsema na hivi na hivi, akuchukua muda wa kwenda kuongea nao. Alikuwa anajua huu ni wakati wangu, nitaenda kulala madhabahuni. Na alipolala madhabahuni ikatokea muujiza. Inawezekana wakati mwingine ukamtafuta Lukumai humuoni, maana yuko busy na shughuli, kwa sababu yeye hawezi kuwa mahala popote, sio Mungu. Sema amina. Wewe unakuja kumtafuta hapa, kumbe ametumwa ameenda Kigamboni. Unamtafuta mama mahala hapa, kumbe mama ameenda Tabata kwenye shughuli. Unaona network zote zimefanya nini? Zimekwisha. Unaweza kusema kanisa gani? Lala madhabahuni uchukue jibu. Mungu ana njia zake za utendaji. Sema amina. Hata ukisimama ukasema Mungu anayefanya kazi kwenye madhabahu hii ni jibu, anajibu. Lakini tatizo wewe unaangalia sana mwanadamu. Sema amina. Sasa unakutana na watu wengine wanakuambia kwamba unafahamu unahitaji mtu ambaye atakuzunguka sana, atakuzunguka sana. Kabla hujashawishiwa, ulizia huyo mtu anaongoza watu wangapi na mchungaji wako anaongoza watu wangapi. Alafu usiwe mtu mbinafsi. Sema amina. Ruhusu na watu wengine wahudumiwe, kwa sababu wewe uko kwenye mtandao. Macho yake kuanzia Januari mpaka wapi? Disemba, yale macho yanakuangalia katika kila hali. Na kwa lugha nyingine, kama jicho la Bwana likikuangalia hivi, hakuna uganga wala uchawi utakaofanya kazi. Ujinga na udhaifu uliokuwa nao 2014 mwisho mwaka huu. Madeni yote uliyosafiri nayo kuanzia kule hayatafika mwezi Machi. Sema amina.
Kwa maana Mungu anakwenda kuliheshimu neno la nabii wake. Hivyo tatizo ambalo lilotokea katika mwishoni mwa mwaka halitaweza kuvuka tena kuja mahala hapa, kwa maana Jehova ameliona. Kwa hiyo usije ukawa na kizunguzungu kwa jambo la aina nini yoyote. Maudhi yote uliyoyapata tarehe 30, uliyoyapata tarehe 1, sema amina, hayawezi kuchafua mwaka huu. Na ndio sababu mtumishi wake amepewa maono, anza na nani? Na Bwana, alafu yaweke mahitaji yako yote. Kitu hiki ninazungumza unaweza ukaona kama mzaha. Hiko sio kitu mzaha. Hii ina maana hata kama unayo kansa, neno hilo linatosha kumaliza. Ninakueleza hii kwa uhakika kwa sababu ninaona malaika wa Bwana wakishuka na kupanda. Na hii semina nataka uichukulie kwamba iko very serious. Yaani kwa lugha nyingine basi ni kwamba tuseme kwa lugha ya kawaida za mitaani ni kama unajizindika kwa mwaka huu. Hiyo yote ulivyofanya vikao vya familia 9, 10 ni maombi haya ya kuanza pamoja na Bwana. Mitaji yote uliopewa na ndugu zako kusaidiwa ni 9, 10 ni hili kukaa malangoni pa nani? Pa Bwana. We mwenyewe Mithali 1:29 mpaka 31. Jina la Bwana libariki. Unanielewa ninachosema? Kumbe kuna wakati mwingine si tutabaki, utaita hata timu ya maombi, watu niombee, naona hivi na hivi, Mungu anakucheka. Na yani akuchukii, bali anafanya nini? Anakucheka. Alafu utaita na asisikie. Kwa maana yeye anataka mtu anayetembea katika utaratibu. Tufike kipindi tumuogope Mungu. Sema amina. Sasa mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Ndio unakuta mlokole anahangaika huko, anajaribu hivi na hivi kusanya watu, mchungaji Kikoti njoo nisaidie, alafu Mungu amekaa anadhihaki. Mnapiga maombi yote, piga maliza, ita jina maliza. Anasema mimi nitadhihaki hofu zenu kwa sababu ya ujeuri. Sasa leo hii mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba weka hayo mambo tuweke hapa. Mwingine anaweza akachukua, no, kuna kitu kinakwenda kutokea. Hebu sema kuna kitu. Ukija kwenye ule mstari wa 29 anasema kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hapa mtumishi wa Mungu anakupa maarifa, lakini wewe unaona hapana, mimi nataka niombewe nidondoke. Udondoke, baada ya kudondoka nini kitokee? Wewe unapewa maarifa sasa, sema amina. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe. Ni maombi yangu na dua mwaka huu uwe na matunda mema. Yaani Mungu asije akakucheka wala kukudhihaki. Nimesema hili kwa sababu wengine walikuwa kwenye danger zone hapa, lakini hiyo danger zone uondoke. Simama kwenye mstari wa Mungu. Jipenda kujifunza, penda kupokea maarifa ili Bwana afanye kitu.
We Mungu, we Mungu.